Karibu tuiangazie nyota ya punda dhidi ya nyota ya simba, moto dhidi ya moto, viongozi wawili wa roho moja. Hapa tutaangazia mapenzi, kazi, afya, tabia na changamoto. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Unapowakutanisha punda na simba ni sawa na kuweka moto juu ya moto. Wote ni wenye asili ya moto katika astrolojia, wenye nguvu ya asili, wanaopenda kuonekana na waliozaliwa kuwa viongozi. Huu ni mchanganyiko wa kishindo unaoweza kuwa na mafanikio makubwa au migongano mikubwa. Lakini pia ni safari ya maono, tamaa, ujasiri na heshima. Hebu twende kipengele kwa kipengele tukivua tabaka zote za uhusiano huu wa kifalme. Tukianza katika mapenzi, punda anapenda mapenzi ya haraka, ya msisimko na ya moja kwa moja. Simba anapenda mapenzi ya kifahari, ya heshima na ya kujazwa sifa. Wanapokutana, simba anapenda ujasiri na ushupavu wa punda. Punda anapenda haiba ya kifalme ya simba. Wanaweza kuwa wanandoa wa nguvu wanaotambulika kila mahali, lakini wote wanapenda kuwa wa kwanza kwenye uhusiano. Je, ni nani ataongoza? Wote wanapenda kusifiwa. Ikiwa sifa zitaenda kwa mmoja tu, mwingine huumia. Ili mapenzi yao yadumu, simba apewe nafasi ya kung'ara, punda aheshimu moyo wa kifalme wa simba bila kushindana. Huu ni moto wa tamaa na heshima, ukidhibitiwa huwaka milele. Tuangazie kazi na biashara. Punda anapenda kuchukua hatua hata bila mpango wa kina. Simba anapenda mpangilio, hadhi na mafanikio yanayoonekana. Katika kazi, punda ataleta nguvu na ujasiri kwa kusukuma mipango. Simba ataleta maono, mvuto na ushawishi wa kijamii. Wanaweza kuwa timu ya nguvu sana, wakiongoza kampuni au mradi wa kimsisimko na mvuto. Lakini kila mmoja anataka kuwa kiongozi mkuu, hivyo inaweza kuathiri maamuzi mazito. Wakiamua kushirikiana badala ya kushindana, simba awe msemaji, punda awe mtekelezaji na mshawishi wa hatua. Hii ni timu ya ndoto, ili mradi heshima iwepo kwa wote wawili. Tuangazie afya na mtindo wa maisha. Wote wawili wanapenda miili yao, wanapenda kuonekana vizuri, kuwa na nguvu na kujisikia imara. Punda hupendelea mazoezi ya kasi na ushindani, kukimbia na mashwati. Simba anapenda mazoezi ya hadhi, gym za kifahari, yoga ya darasa la juu au densi zenye mionekano. Wakiwa pamoja, watashindana kwa hisani, watahamasishana kubaki fiti na kuangalia afya. Changamoto, wote wanaweza kupuuza kupumzika, hivyo inaweza kuwazuia kusikiliza mwili unapohitaji utulivu. Miili yao itang'aa kama roho zao, wakijifunza kupumzika pia. Tuangazie tabia na changamoto. Punda ni mwenye haraka wa kusema, asiye na muda wa drama. Simba ni mwenye fahari, mwenye kusubiri heshima na anapenda staha. Wanapochangamana, punda humvutia simba kwa ukweli na ujasiri wake. Simba humtoa punda kwenye ukali na kumfundisha heshima. Lakini punda anaweza kumuona simba kama ni mtu mwenye majivuno. Simba anaweza kumuona punda kama mwenye papara na kukosa heshima. Ni muhimu kwao punda ajifunze kujizuia kusema kila kitu kwa sauti. Simba ajifunze kutokukata tamaa anapokosolewa kidogo. Tofauti ndogo, lakini zote zina misingi ya heshima na ushindi. Punda na simba wote wawili ni wenye asili ya moto na pia ni wawili wa kishindo. Wanapendana kwa tamaa, wanashirikiana kwa ndoto na wakigongana hutetemesha ardhi. Lakini wakielewana, wanaweza kuwa washirika wa kifalme, wapendanao kwa msisimko wa maisha, viongozi wa mabadiliko hata kwa jamii kubwa zaidi. Kinachohitajika heshima ya pande zote na nafasi ya kila mmoja kung'ara bila kuzima mwanga wa mwingine. Je, wewe ni punda au simba? Umewahi kupenda au kushirikiana na nyota hii nyingine? Ilikuwa moto au iliwaka na kuzimika? Fuatilia mfululizo wetu wa nyota, tunalinganisha nyota kwenye mapenzi, kazi, afya na tabia. Subscribe, like na comment Kwa sababu nyota zako zina nguvu kuliko unavyodhani. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.